Mzigo umefika na mzigo huo umeenda kuchukua kwa ule ule mtu mnayechukua mzigo kwa kila siku, na huyo mtu mwenda kupatana naye kwenye kona kuu ya kwenda Mombasa tu Nairobi. Hakikisheni mzigo umefika, msifanye uzembe. Sawa?
Sawa mkuu.
Wadogo, rudisha huo mzigo. Sote unaona huwa wanaibiwa, asije akakukuta mabaya.
Sikiza beach boy. Sipendi msee mwenye anapang'ang'a mzee. Fanya vitendo buda.
Twendeni, twendeni. Maembe hapa shilingi ngapi? Huku kwa matatu.
Hebu tulia kiasi. Oe, hivi unamfahamu yule dogo?
Hapana, simfahamu. Amekuja akabakura tu mzigo na akaenda, simjui.
Ah, sawa, twende tukamueleze bosi.
Mzee tupo ndani.
Yupo.
Mzigo ndo huu. Ila mbona hukuniambia kama wa point?
Usijali. Haya ni mambo ya kazi. Nawaamini hawa vijana kwa kazi wako sawa. Sawa sawa.
Mkuu, mzigo umeibiwa.
Unasema nini? Mwanzo nakuaminia, mzigo umepotea kivipi? Na utaka mzigo haraka iwezekanavyo. Haraka.
Sawa, najiamini mkuu. Mimi mwenyewe nitakuletea huo mzigo.
Potea.
Mazee leo najisikia mwili unauma, yaani huku kote kunauma. Wakati unifanyia massage, make sure unanikanda vizuri, sawa?
No, wafanya kazi gani? Kila siku kuumwa tu kuumwa.
Sisi nilikwambia nafanya kazi butchery.
Alafu unajua wakati tunaletewa ng'ombe zingine zimejaa, sijui ni mutton, sijui ni ng'ombe gani hizo. Wakati tunazinunua nasikia kama backbone inataka kuvunjika. Ndio hivyo tu. Alafu mimi hujaniambia pia unafanya kazi gani?
Mimi nafanya unasi.
Yenyewe kweli uliniambiaje unafanya nini? Sema tu uzee. Alafu leo naona mvua inanyesha. Leo ni ile mahaba ndindindi, yani mpaka washangae majirani tunapiga makelele.
Ndo nayapenda haya.
Yes, unajua.
Mzigo huu natakana mupeleke pale njia panda. Kuna mtu mtakutana naye pale. Na make sure mmemkabidhi mzigo. Shika. Na nakuaminia sana wewe. Na wewe nakuaminia. Na msifanye blanda kama last time. Mkaleta mambo ya ajabu hapa. Mnanielewa?
Yeah.
Hapa kazi tu, kazi inatakana ifanyike.
Oya, si maboya ndo wale. Ndio hapo.
Nini?
Weza kuvamiwa mkuu.
Nani amewavamia?
Kikosi cha mama.
Kikosi cha mama? Basi, nendeni. Nitajua jinsi nitadili nayo.
Ulijiamini sana ukatuma kijana wako achukue mzigo. Mzigo urudi kwa mwenyewe.
Mnajiamini wa mzigo ni wenu?
Ndio ni wangu.
Sawa, acha tuone basi. Kati ya mimi na nyinyi nani mwerevu zaidi?
Huku unaenda wapi?
Kuna mali inafika huku juu. Kwani vipi? Mbona hivyo tena?
Kuna ng'ombe imeletwa pale buchari kwetu. Sijui na kichaa. Imenipiga kimengo. Bahati nzuri haikuwa na pembe. Ile imeniumiza.
Sawa, wewe fika fika nyumbani tutaonana baadaye.
Nimekumbuka ndio.
Ndugu yangu, pesa tumeokota 500 300.
What?
Mzigo kwako.
Mzigo umeibiwa.
Umeibiwa?
Yeah.
Umeibiwa na nani?
Bonge.
Na Bonge.
Eh.
Hakikisha mzigo ninaupata.
Sawa.
Mzigo uko wapi?
Mzigo umeibiwa. Na aloiba ni baba yako.
Babangu.
Sawa.
Mbona unaonekana mwingi wa mawazo hivi?
Hapana, nawaza kuhusu kazi yangu. Sema vipi nilikukuta, tulikutana nawe ukiwa umeumia, sasa hii umeendaje?
Nimepata msamaria mwema, amenifanya masaji alafu amenipa first aid nzuri, nimemeza madawa. Sema sasa najisikia angalau.
Uko sawa?
Ila nipo njaa, sijui kama mpika chochote huko.
Una chai hapo na mandazi. Weka alafu taviria hapo.
Mbona msijuko na nini ndani? Mbona kwanza wanatuchanganya hivi?
Itabidi tujigawe, kila mtu aende njia yake, tuone kama tutapata wa madogo.
Baba, najua wewe ndio uko na mzigo wangu. Na sikupanga biashara na wewe. Inakuwaje?
Mzigo niko nao. Nataka tufanye biashara kama jinsi unavyofanya biashara na yule mama.
Sawa.
Mzigo wapi?
Mzigo uko wapi?
Mzee amenipigia simu hapa, twende tukachukue mzigo hapo chini.
Sawa. Alafu unajua yule dogo yako, yule mpenzi wako ni miongoni mwa kikosi cha baba yako.
Huku unaenda wapi?
Kuna mali inafika huku juu. Kwani vipi? Mbona hivyo tena?
Kuna ng'ombe imeletwa pale buchari kwetu, sijui na kichaa, imenipiga kimengo. Bahati nzuri haikuwa na pembe, ile imeniumiza.
Hapana. Yule mwenyewe anakaa tu boya boya wa bucha yule. Jamaa mwenyewe yule akamoga moga boya tu la bucha yule.
Haya. Haya, kama uniamini. Sawa.
Sawa fresh.
Mwenzenu ako wapi?
Mwenzetu ameshatuacha.
Inna lillahi inna lillahi. Yote ni ya Mwenyezi Mungu, tutamwachia Mola.
Nimepata mzigo.
Mzigo ulikuwa ni wangu, mzigo ulikuwa wa Usu kabisa. Huu mzigo ni wangu.
Mbona unafanya nini hapa?
Ah. Na nyie mmefika. Songeni hapa karibu. Mnajuana na yule? Unajua nyie ni ndugu na ni familia moja, baba mmoja mama mmoja, ikiwemo mimi ndo baba yenu.